Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema uamuzi wa serikali kushirikiana na kampuni za National Air Travel Agency DNATA pamoja na EGIS katika uendeshaji wa huduma za uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3 unalenga kuimarisha uchumi kwa mtazamo mpana ili kuvutia mashirika ya ndege zaidi kufanya safari zake hapa Zanzibar.
Maamuzi yetu haya ya kushirikiana nao yamelenga kuimarisha uchumi wetu kwa mtazamo mpana. Dhamira yetu ni kuona tunainua idadi ya mashirika ya ndege yanayofanya safari zake hapa Zanzibar. Ongezeko la ndege litaambatana na ongezeko la watalii, wageni, mizigo na ukuaji wa biashara pamoja na soko la ajira. Ujio wa watalii utaambatana na ukuaji wa sekta nyingine muhimu katika uchumi wa nchi yetu.
Dr. Mwinyi amesema hayo leo katika shughuli za utiaji saini wa mkataba wa mashirikiano ya uendeshaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Terminal 3 baina ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi na Dubai National Air Travel Agency DNATA pamoja na kampuni ya EGIS, hafla iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Alieleza kuwa ongezeko la ndege litaongeza idadi ya watalii wanaokuja kuitembelea Zanzibar, wageni, mizigo na ukuaji wa biashara pamoja na soko la ajira. Alisema ujio wa watalii utaambatana na ukuaji wa sekta mbalimbali muhimu katika ukuaji wa uchumi, akibainisha uamuzi huo wa serikali umelenga kuleta manufaa mapana kiuchumi katika sekta zote. Rais Dr. Mwinyi alizitaka taasisi zote zinazofanya kazi katika uwanja huo wa ndege ikiwemo za serikali na binafsi kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuleta ufanisi.
Nasaha kwa taasisi zote zilizopo uwanja wa ndege za serikali na za binafsi kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa kwa lengo la kuleta ufanisi. Kampuni hizi tulizosaini nazo mikataba, bila ya ushirikiano mzuri kutoka kwenu hazitoweza kuyafikia matarajio na malengo tuliyojiwekea. Yako masuala mengi yatabaki mikononi mwa taasisi za serikali kiutendaji na kimaamuzi. Nazisihi taasisi zetu hizo zikiwemo idara ya uhamiaji, mamlaka ya mapato, benki zetu zinazotoa huduma kwenye viwanja vya ndege, watendaji wa Wizara ya Afya wanaofanya shughuli za kupima afya pale, na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuboresha utendaji wao ili tutoe huduma bora kwa wageni wetu.